Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Hatimaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo letu limeisha, lakini bado halijaisha kwa asilimia zote. Limeisha lakini halijaisha kwa asilimia zote. Kilichobakia sasa hivi ni kuweza kukusanya haya madongo yote kuyarudisha humu ambapo sehemu udongo wake uliachia, ili tuweze kuiprotect zaidi ile nyumba yetu kule isije ikakutwa na huu mmong'onyoko wa udongo. Lakini kwenye swala la shimo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani jana mliona ekaeka zake, watu walichafuka sana. Mimi mwenyewe pia niliingia kwenye swala hilo la kuogelea matope, lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa shimo letu deal done. Kilichobakia hapa ni kufikia haya vifusi and then tulitolee kwa juu, kwa sababu hili shimo lina futi 10. Kwa hiyo kuna futi 12. Kwa hiyo tunatafuta tena futi 3 juu, kwa maana litatokeza juu. Baadaye akija kufanya landscaping litakuwa linatokeza kidogo sana. Kwa hiyo bado tutaendelea na ujenzi kwa juu, lakini kwa sasa hivi tunatakiwa kwanza turudishe hili dongo ili tuweze kuavoid hii hali isije ikaendelea kutanuka kwenda kwenye nyumba. Nadhani unaona madongo yanavyoporomoka yale. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba naweza kusema mpaka hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mvua leo haijanyesha kabisa. Ni kama tumeifunga, lakini kwa dua kwamba nilimuomba sana Mwenyezi Mungu asifanye mvua ikanyesha, maana nitadhalilika mja wake. Lakini kimsingi ni kwamba deal done. Kwa kinachofuata hapo ni kuongeza ile kama tunasema cap kwa ajili ya kuitafuta. Mara hii ni sasa hivi iko level na ili eneo. Ina maana tukisema tuiachie hapa hapa, baadaye hajaingiza kifusi humu ndani, hajaweka paving, litakuja litaonekana lishimo liko chini. Kwa hiyo lazima tulifanye kidogo liwe juu, tuitafute kama futi 3 juu. Baada ya hapo sasa akija kufanya landscaping yake, akija kuweka kifusi, akija kuweka paving, anaipata shimo likiwa limetokeza. Lakini all in all ni kwamba wateja zangu na washauri sana kwenye swala zima la mashimo ya choo, muwe mnachimba mashimo ya choo ya kisasa, maana haya mashimo ya kizamani kwanza yanakula space. Umeona hili space lote hili halina sababu yoyote, lakini kwa sababu huyu mteja mwenyewe alitaka, kwa no way, mtu anachokitaka ndio kile ambacho anachofanyiwa. Lakini kimsingi ni kwamba mimi haya si appreciate sana sana sana, kwa sababu yanakula space, lakini pia yanajaa. Umenielewa eh? Yanachukua muda kujaa, lakini yanajaa. Yaani kujaa yatajaa, ila yale ya kisasa hayajai. Teknolojia yake ni ya kileo, kwa sababu tunategemea sana mawe kunyonya maji, lakini haya kimsingi ni kwamba litakuja litajaa tu kivyo vyote vile, lakini litakuja litajaa. Na ikitokea unalichimba lishimo sehemu yenye water table ya kasi sana, halichukui muda mrefu, inakuwa kila siku unakuwa unafanya kazi ya kuita gari. Na haya yote maneno na mwenyewe mwenye hii nyumba uzuri, mwenyewe ni msanii, nishasemaga mwenyewe ni msanii na anaona uzuri, ananifuatilia na hapa namzodoa anaona. Kwa hiyo all in all ni kwamba yeye mwenyewe ndo amehitaji, mimi haikuwa choice yangu, lakini choice hii ni ya mteja. Nadhani mashimo ya choo ambayo mimi nayajenga nafuatiliaga vizuri ni yale ya kisasa, lakini mtu chake mwenyewe amehitaji, nimemfanyia. Mimi naitwa Mr House Decoration. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumemalizana na issue ya shimo, tunakuja kuweka kifusi, mpaka nitakapofunika pia nitawaonyesha ni namna gani ambapo nilipofikia. Nikuombe tu mdau wangu kwamba usisahau kusubscribe, na kama unanifuatilia kwenye Instagram usisahau kunifollow, lakini pia kama kwenye TikTok ni follow pia. Naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.